Amen. Hii ni Tumebarikiwa. Majina yangu naitwa Zebedayo Mganga. Karibu tena katika mfululizo wa vipindi, na leo Mungu ametuagiza tuje tukuletee kipindi kinachosema faida kuu tatu unazozipata unapookoka. Mambo makubwa matatu yanayofanyika unapookoka. Wokovu ni kitu cha thamani sana kwenye ulimwengu wa roho. Unapookoka, ulimwengu wa roho huwa unafanya sherehe, huwa unasherehekea. Hii ni kuonesha kwamba ni kitu cha thamani sana kwenye maisha ya mwanadamu. Wokovu na faida mbalimbali, lakini kwa haraka haraka kwa siku ya leo nitakwambia faida kubwa tatu ambazo unazipata unapompa Yesu maisha yako. Kabla hayo, ninataka kwanza tujifunze au tuelewe maana ya wokovu. Wokovu ni nini? Wokovu sio dini nyingine. Wokovu sio dhehebu nyingine, ila ni uamuzi anaochukua mtu wa kumpa Mungu maisha yake ili awe Bwana na Mwokozi kwenye maisha yake kupitia Yesu Kristo. Unaposema Bwana maana yake ni nini? Bwana maana yake ni mtawala. Kwa hiyo ni ile hali ya kumruhusu Mungu kupitia Yesu Kristo awe mtawala kwenye maisha yako, atawale ndoa yako, atawale afya yako, atawale uchumi wako, atawale kila kitu ambacho wewe unacho. Lakini tunaposema kwamba Yesu ni Mwokozi maana yake ni nini? Nikisema naenda kumwokoa mtu maana yake naenda kumsaidia. Kwa hiyo ni ile hali ya kumruhusu Mungu awe msaada kwenye maisha yako kupitia Yesu Kristo. Kama nilivyosema kwamba wokovu na faida mbalimbali. Kwa haraka haraka nitakwambia faida kubwa tatu. Unapookoka ni vitu gani unavyovipata? Unapompa Yesu maisha yako, utegemee kupata nini? Au ni faida gani ambazo unazipata unapompa Yesu maisha yako? Unapokuwa mwamini wa Yesu Kristo, vitu gani vitegemee? Au vitu gani ukiona umeokoka na hauna, unatakiwa ujue kwamba kuna mapungufu kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ambalo ulipata unapompa Yesu maisha yako ni kutembea katika ushindi. Ukiwa na Yesu unaweza kushinda chochote. Ukiwa na Yesu unaweza kushinda lolote, unaweza kushinda popote, unaweza kushinda chochote ambacho kinakujia kwenye maisha yako. Unapewa neema. Maandiko yanasema kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo. Kwa hiyo unapewa uwezo wa kushinda. Yeye kwa neema yake anakusaidia kuweza kushinda. Unaweza kushinda dhambi, unaweza kushinda watu wabaya, unaweza kushinda shetani, unaweza kushinda mifumo mibaya, unaweza kushinda magonjwa, unaweza kushinda umaskini, unaweza kushinda laana, unaweza kushinda kila kitu ambacho kinakusumbua wewe mwanadamu. Nitakwambia namna ambavyo kwa mfano Yesu anatusaidia au anatupa neema kushinda dhambi. Unajua sisi tunaitwa wanadamu kwa sababu tumetokana na Adamu. Na Adamu alitenda dhambi, alimwasi Mungu. Kwa maana hiyo kila anayezaliwa anazaliwa tayari ana dhambi. Ndio maana mtoto mdogo anaponyimwa nyonyo anazira, anakasirika, anapiga piga mateke. Ile hasira inatoka wapi? Ni kwa sababu ni asili yake mwanadamu. Lakini pia ndio maana mtoto mdogo huyo mwenzake akimwomba pipi au andazi anatikisha mabega kwamba staki. Ule uchoyo amejifunza wapi na wakati mtoto mdogo? Na maana kile kitu kiko ndani yake. Lakini pia ndio maana mtu mwingine anaweza kuruhusiwa ukawa mpaka wake wanne. Ukaoa mweupe, ukaoa mweusi, ukaoa mwenye makalio makubwa, ukaoa kamisimisi, ukaoa mfupi, ukaoa mrefu, ukaoa kila aina mwanamke. Lakini bado mwisho wa siku mtu anatoka nje ya ndoa. Lakini pia ndio maana mtu mwingine anajua kusoma na kuandika, amefika la saba, amefika form 4, amefika chuo. Mwingine anajua kabisa na kwenye sigara pameandikwa kuvuta sigara ni hatari kwa afya yako, lakini bado mtu anavuta. Ni kwa sababu ya ile nguvu ambayo iko kwenye dhambi. Lakini pia ndio maana msichana anapopita mbele yako amevaa nguo imemchora makalio, huna tamani kuangalia. Sasa shida sio wewe, shida ni kile ambacho kiko ndani yako. Hali ile hata angekuwa ni nani huwa inamtokeaga akiwa hana Yesu. Kwa maana hiyo ni kusema kwamba kila mwanadamu ambaye unamuona aliyeko chini ya jua tayari ana asili ya dhambi. Dhambi iko ndani yake. Sasa maandiko yanasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Sasa Mungu aliangalia hawa watu nawasaidiaje? Ni kweli wametenda dhambi, ninawasaidiaje? Akauliza kule mbinguni, ni nani ni mtume aende kuwasaidia wale wanadamu? Yesu akasema nitume mimi Bwana. Kwa hiyo Yesu akaja kama mwanadamu wa kawaida, akatungishwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa katika tumbo la Mariamu, akakua kama mtu wa kawaida tu, isipokuwa yeye hakutenda dhambi. Kwa hiyo akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Yeye aliweza kushinda dhambi, aliweza kushinda magonjwa, aliweza kushinda umaskini. Yeye alishinda vitu vyote hivyo ambavyo nimevitaja. Wale maadui ambao wanatusumbua sisi wanadamu, yeye aliweza kuwashinda. Kwa hiyo sasa ule ushindi ametupatia sisi watoto wake, ili yeyote anayemwamini aweze kupewa neema ya kuweza kushinda. Sasa ni kwa nini Yesu sio mtu mwingine? Ni kwa sababu Yesu ndo mtu pekee ambaye hakupatikana kwa mifumo kama ambayo mimi na wewe tulipatikana. Yeye ndo mtu pekee ambaye hakuzaliwa kwa mifumo kama ambayo wewe na mimi tulipatikana. Yeye alitungishwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya tumbo la Bikira Maria. Yeye hakupatikana kwa mbegu. Kila mwanadamu ambaye amezaliwa kwa mbegu ya mwanaume tayari ana asili ya dhambi ndani yake. Ila Yesu peke yake ndo mtu ambaye hakuzaliwa kwa njia hiyo. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa yeye anaweza kutuokoa. Yeye kwa sababu hakuzaliwa na dhambi, hana asili ya dhambi yoyote kwa sababu yeye sio uzao wa mwanadamu. Kwa hiyo alikuja duniani ili aweze kutusaidia. Kwa hiyo unapomwamini unapewa neema, unapewa uwezo wa kuweza kushinda chochote. Unaweza kushinda utasa, unaweza kushinda umaskini, Unaweza kushinda maradhi, ugumu wa maisha, ukosefu wa ajira na kila kitu. Faida ya pili ambayo tunaipata tunapompa Yesu maisha yetu ni kupewa uzima wa milele. Uzima wa milele ni kitu gani? Mara nyingi sisi wanadamu hii miili huwa inatudanganya. Huwa tunahisi kwamba hii miili ndio sisi halisi. Kumbe ni uongo. Wewe halisi sio huo mwili. Mwili na wewe ni vitu viwili tofauti. Ndio maana mtu anapokufa huwa tunasema ni mwili wa fulani, mwili wa Joni, mwili wa Hamisi, mwili wa Amina, mwili wa Grace. Ni kumaanisha kwamba huo mwili sio wewe, ila ni mwili wake. Yeye ameshatoka kwenye huo mwili. Lakini pia ndio maana unapokuwa umechoka huwa unasema mwili wangu nauma, mwili wangu umechoka. Ina maana huo ni mwili wako, sio wewe. Wewe na mwili ni vitu viwili tofauti. Lakini pia ndio maana unaweza kuwa umelala ukaota huko mkoani unafanya shughuli zako wakati unakuona pale umelala. Anayetoka kwenye mwili wakati umelala na kwenda kufanya shughuli zake huwa ni nani? Ndio wewe halisi ambaye ni tofauti na huo mwili. Na kumbuka kwamba hapa duniani kuna njia mbili za kuondoka katika ulimwengu huu wa dunia. Njia ya kwanza ni njia ya kifo. Kama hivyo umepata ajali, umekufa, umeondoka. Umepata kansa, umepata ugonjwa wote ule, au umelogwa, au shetani amekuchezea, au chochote kile kimekupata, au umezeeka, umefika miaka 70, umekufa, umeondoka. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo tunaondoka duniani. Lakini njia ya pili ni njia ya kiyama. Haya maisha ndugu yangu ya kuamka asubuhi unaenda kutafuta riziki, haya maisha ya kuoa, unaoa, unazaa watoto, unaoza, wanasoma shule, wanamaliza. Haya maisha ya kuamka asubuhi unaenda kwenye biashara yana mwisho wake. Kuna kitu kinaitwa kiyama. Kiyama ni nini? Kiyama ni siku ambayo mifumo yote unayoijua wewe itazimishwa. Ni siku ambayo Mungu atakuja katika hasira yake kuja kuangamiza wale ambao wamemkataa, kuja kuchukua wale ambao walimkubali na kusema Bwana, sisi hatuwezi kuishi haya maisha peke yetu, tunakuhitaji wewe Yesu, tusaidie. Wale ataenda nao, na wale waliosema Bwana, sisi hatuna shida, sisi tunaweza kushinda dhambi kwa nguvu zetu, tunaweza tukafunga, tunaweza kufanya mambo yetu bila shida, hao manake atakuja na ghadhabu. Maandiko yanasema kwamba atakuja na kikombe cha mvinyo cha hasira yake. Kwa atakuja kumwaga ghadhabu yake kwenye wale watu waliosema kwamba sisi tunaweza kuishi peke yetu, sisi hatukuhitaji wewe Mungu. Na ni kwa nini Mungu ameficha hiyo siku? Ni kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Akitangaza kwamba nitakuja mwezi wa 3 tarehe 4, watu watajiandaa. Yule anayetembea na mke wa mtu atamwambia mama fulani, rudi kwa mume wako kwa sababu Yesu anarudi. Wale mafisadi wanaoiba pesa za wananchi na kwenda kuzificha huko Uswisi watazirudisha kwa wananchi. Mtu ambaye amekorofishana mwenzake atamwambia Bwana, naomba unisamehe kwa sababu Yesu anarudi. Kwa hiyo Mungu ameweka siku hiyo kuwa siku ya siri ili atakapokuja hukumu kwa haki. Wale ambao walijitunza, walikubali kuwa chini yake ili yeye awe Bwana au awatawale na kuwaongoza, wale ataenda nao. Wale waliosema Bwana sisi hatuhitaji, maana yake ghadhabu ya kwake itakuwa juu yao. Watakuja kupata mateso ambayo hajawahi kuonekana hata siku moja. Na siku hiyo Mungu ameificha. Kwa hiyo katika njia mojawapo ambayo utaondoka kati ya hizo mbili nilizozisema, aidha kwa kifo au kwa kiama, kumbuka kwamba wewe ni roho, sio huo mwili. Mwili utabaki hapa duniani. Kuna maisha mengine baada ya hapa. Maisha yale unachagua wewe sasa hivi kwa kumwamini Yesu Kristo, kwa kumkubali Yesu Kristo ili awe msaada, kwa kumruhusu Yesu akuongoze, akusaidie kuishi maisha ambayo Mungu anapendezwa nayo. Kwa hiyo katika maisha ambayo tunaishi lazima ukumbuke na kufahamu kwamba yako maisha mengine baada ya haya. Maisha yale unachagua wewe sasa hivi. Moja ya sababu ni kwa nini shetani hawezi kutubu, kwa nini shetani hawezi kuomba msamaha, ni kwa sababu shetani ni roho. Ukishatoka kwenye mwili huu, sahau kuhusu msamaha. Ukishakufa au ukishaondoka kwenye mwili huu, hata tukuombee tukafunga namna gani au tukafunga mara ngapi, huwezi tena kutoka kule ulipo. Ukifa ukakuta uko upande ule wa yule tajiri alikokuwa, ndo maisha yako yote miaka nenda rudi utakuwa kule kule. Lakini ukifa ukaamka ukakuta tayari uko upande ule wa Lazaro, tayari umeanguka kwenye mikono ya neema. Kwa hiyo maisha yale unachagua wewe sasa hivi. Ukishaondoka kwenye mwili huu, hakuna namna ambavyo unaweza kutubu. Kwa hiyo faida nyingine ambayo tunaipata tunapompa Yesu maisha yetu ni kupewa uzima wa milele, kwamba tutakapoondoka katika ulimwengu huu tutaendelea kuishi pamoja na Yesu Kristo katika ile raha ambayo alienda kutuandalia. Faida tatu ambayo tunaipata tunapompa Yesu maisha yetu ni kufanikiwa. Sisi hatuko duniani kuja kupiga story, tulikuja hapa duniani tuweze kufanikiwa. Ukiwa na Yesu Kristo, manake umepewa tiketi, umepewa chance ya kuweza kufanikiwa. Ndugu yangu, haya maisha huwezi kufanikiwa katika jambo lolote pasipokuwa na nguvu. Ukiona mtu yoyote analinga hapa mjini, ana magari makubwa, ana magari mazuri, ana majengo mazuri, ukiona mtu ana ndoa nzuri, ana watoto wazuri, ana chochote kile ambacho anacho, ana kazi nzuri, ana uzao mkubwa, ana huduma kubwa, jua nyuma yake kuna nguvu ambayo inamsapoti kuweza kufanya au kufanikiwa katika jambo hili. Ni kwa sababu mwanadamu alipoumbwa tu kiasili huwezi kufanikiwa pasipokuwa na nguvu yoyote. Na nguvu ziko za aina mbili. Nguvu ya kwanza ni nguvu ya giza.
Sio kwamba nguvu ya giza haifanikishi. Kuna watu ambao wanajiunga kwenye nguvu za giza huko, wanatoa kafara wanafanikiwa. Kuna watu wanatoa sadaka wanafanikiwa. Kuna watu wanafanya ibada za mizimu wanafanikiwa. Lakini mafanikio yale kwanza ni mafanikio ambayo unajua kabisa kwamba ukitoka hapa duniani maanake utaenda motoni, utaenda kuangamia pamoja na wale waovu. Lakini mafanikio ambayo nyuma yake kuna masharti kibao. Kwa mfano, unapewa gari zuri, unaambiwa bwana, katika hili gari hapa pembeni litakaa jini, hataruhusiwa mtu mwingine kukaa katika gari lile. Unaweza kuwa na gari, unapewa kweli una V8, lakini kwenye siti ya mbele inabaki iko wazi kwa sababu kuna jini limekaa pale. Lakini unapewa mafanikio, mwisho wa siku unaambiwa bwana, ni kweli una gorofa zuri, lakini huruhusiwi kulala kwenye kitanda, utakuwa unalala chini. Lakini ni mtu ambaye umefanikiwa kweli, una magari, una majumba, una kila kitu nacho, lakini ni mtu ambaye umepewa sharti kwamba katika maisha yako yote hutakuja kuvaa viatu. Kwa hiyo tunakuona una sandals, kumbe ni masharti ambayo umepewa na mganga. Au mtu mwingine anaruhusiwa bwana, katika maisha yako yote hutakuja kuvaa suruali. Kwa ni mafanikio ambayo ni kweli utayapata, utafanikiwa, lakini mafanikio ya muda mfupi. Maandiko yanasema kwamba shetani akamuonesha miliki Yesu kwa dakika moja. Kwa hiyo ni mafanikio ambayo utayapata kwa muda mfupi sana, lakini pia yanakuwa na madhara kuliko faida. Sasa unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, sio kwamba Yesu anakaa sehemu anagawa hela, sio kwamba kuna sehemu ambako Yesu anakaa anakupa hela, ila ukiwa ndani ya Yesu Kristo, Yesu anakupa hekima, Yesu anakupa maarifa, Yesu anakupa ulinzi, Yesu anakupa mvuto, Yesu anakupa kibali, Yesu anakupa uweza. Yaani unakuwa na backup kutoka ulimwengu wa roho, anakufanikisha, anakusaidia, anakupa maarifa, anakuwezesha, anakuempower, anakublandi, anakupaka mafuta, unakuwa ni mtu ambaye unafanikiwa. Kwa hiyo anakupa akili tofauti na akili ya watu wengine ambao wanayo. Anakupa upekee, anakupa mvuto, ule mvuto ambao watu wanaenda kutafuta kwa mganga, wewe unakuwa nao tayari. Sisi ndio ambao tunauita upako. Kwa unapokuwa ndani ya Yesu Kristo, unapewa neema, unapewa mvuto, unapewa nguvu, unapewa kibali, unapewa akili, unapewa, yani unafunguliwa, unabarikiwa, unapewa kila kitu ambacho kinamfanikisha mwanadamu. Kwa faida ambayo tunaipata ukiwa ndani ya Yesu Kristo, unaweza kufanikiwa kwenye ndoa, unaweza kufanikiwa kwenye kazi, unaweza kufanikiwa kwenye biashara, unaweza kufanikiwa kwenye huduma, unaweza kufanikiwa kwenye uzao, unaweza kufanikiwa sehemu yoyote ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Nami nakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu akufanikisha, akupe neema ya kuweza kuiona mbingu katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema kwamba tunaokolewa kwa neema. Sasa nataka nikuombee neema wewe ambao unataka kumkubali Yesu Kristo, wewe ambao umekubali, wewe ambao unamhitaji Yesu awe msaada kwenye maisha yako, wewe ambao unahitaji, unasema mtumishi, mimi kuanzia sasa nataka nifanye shauri, namtaka huyu Mungu ambaye umemuelezea hapa, namtaka huyu Yesu ili anitawale, aniongoze, anisaidie. Ninaomba utanipigia simu kwa 0755 94 47 47 au utafuatisha nami maneno ambayo ninasema hapa chini kama sala, na baada ya hapo utanitumia message ili niendelee kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka neema kwa ajili ya mtu huyu ambaye anasikiliza maneno haya, neema ya wokovu. Umesema kwamba hakuna anayeweza kuja kwako isipokuwa amevutwa na wewe Mungu, lakini umesema kwamba iko neema inayookoa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natamka neema kwa ajili ya mtu huyu ambaye amekubali siku ya leo kukata shauri na kuja mbele zako. Na sasa ninaomba Bwana, anapotamka sala hii, Mungu kamfute, ukafute jina lake lililoandikwa ulimwengu wa giza na katika kitabu kile cha hukumu, ili ukapate kumwandika sasa katika kile kitabu cha uzima, ili mwisho wa siku Mungu utakapokuja kutuchukua hapa duniani na yeye awepo katika safari ile. Sasa wewe ambaye umekata shauri unataka kuokoka au unataka kumpa Yesu maisha yako, tafadhali naomba ufuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, asante kwa neno hili ambalo umeleta siku ya leo katika maisha yangu. Baba, ninaomba unisamehe makosa na dhambi zozote ambazo nimezifanya kwa kujua au kwa kutokujua. Ninakuomba Mungu, kuanzia sasa unikubali, uniridhie, uniandike jina langu katika kitabu chako, katika jina la Yesu Kristo. Unipe Roho wako Mtakatifu anisaidie katika maisha haya. Na sasa Yesu, ninakukubali kuanzia sasa uwe Bwana kwenye maisha yangu. Kuanzia sasa uwe mtawala wa maisha yangu, na kukabidhi vyote nilivyo navyo ili wewe mtawala. Lakini pia nakukubali wewe ukapate kuniongoza katika maisha haya, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa kuwa umenifutia makosa yangu na umeniandika katika kitabu chako. Amen. Sasa ikiwa una ushuhuda, ikiwa unahitaji msaada wa maombi, ikiwa unataka kupata huduma za kiroho na kuomba, fuatilia mitandao yetu ya kijamii. Tunapatikana YouTube, tunapatikana Instagram, tunapatikana na Facebook kwa jina la Tumebarikiwa TV. Au unaweza kunipigia moja kwa moja kwenye namba yangu ambayo ni 0755 94 47 47. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu na kwa neno la Mungu tutakuhudumia na kukusaidia na shida yako itabaki kuwa historia. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu hapa hapa Tumebarikiwa Media and Ministry. Amen.